Mimi Mungu hajanibariki na mtoto na sijawahi olewa, sababu niliona kama niko na shida ya kupata mtoto. Sasa ile kupata mwanamume hata kama alikuwa anataka kukuoa niliona ni ngumu, juu nitaenda alafu shida iwe ni mtoto.
Ni sauti yake Mama Helida Atieno, mkazi wa kaunti ya Mombasa, eneo la Kibarani, ambaye amesalia mpweke kutokana na kutokuwa na mume wala mtoto, huku familia yake ikimtelekeza kutokana na kidonda kikubwa anachougua katika mguu wake kwa takriban mwaka mmoja na miezi 9 kufikia sasa.
2021 ilikuwa wakati wa mwezi wa 10, dadangu alikuwa mgonjwa sana Port Reitz. Kufika Disemba Mungu akamchukua. Alivyomchukua tukapanga safari ya kwenda kumzika huko Budalangi. Ile gari tulikuwa tumeenda nayo ilikuwa na problem. Sasa tulimaliza 2 days barabarani, na mahali nilikuwa nimekaa ni hapa mbele karibu na dereva hapo kwa engine. Kumbe wakati nilikuwa nimekaa nilikuwa kwa ile bamba inanikwaruza hapo mahali na mimi sikujua.
Kulingana naye Atieno ni kwamba donda hili lilogeuka kuwa sugu kufikia sasa, chanzo chake ni mkwaruzo wa chombo cha usafiri aina ya tuktuk aliyokuwa akisafiria nayo kuelekea Budalangi kwa ajili ya shughuli ya mazishi Disemba ya mwaka wa 2021, mkwaruzo uliosababisha uvimbe uliopelekea yeye kufikishwa katika hospitali ya Makadara jijini Mombasa ili kupata matibabu, ila shughuli hiyo ilikumbwa na changamoto za kifedha.
Baada ya siku 3 nilisikia hapo kwa mguu pakiwa ni kama pana usaa ndani. Ai, nikachukua maji ya moto nikachoma. Nilivyoichoma ilikuwa mguu yote inakaa ni kama imechomwa na maji ya moto. Wakanipeleka Makadara. Kufika Makadara nikielezea madaktari wakasema, ai, hii kitu haiwezi kuwa ati imemaliza hizi siku 3 peke yake. Nikaambia ni hivyo. Nikaambiwa nipigwe picha, ikawa sina uwezo wa kupiga picha. Ilikuwa kwa kuna walikuwa wanataka 2500.
Ama ilikuwa nini?
Na ndio nilikuwa nimetoka nyumbani na nilikuwa niko na matanga, nilikuwa sina chochote.
Kupitia shirika la kina mama Mikindani Single Mother CBO amekuwa akisaidiwa, japo bado anahitaji msaada zaidi, kwani kulingana na maagizo ya daktari kutoka Makadara alihitaji kufika hospitali mara kwa mara kwa uangalizi zaidi, jambo ambalo tayari alifeli kufanya kutokana na ukosefu wa hela inayohitajika kwa huduma hiyo. Mama huyu asiyekuwa na ajira wala familia ya karibu anahitaji msaada wa dharura ili kupata matibabu mwafaka ya donda linalolemaza tabasamu lake na kumkatisha tamaa katika maisha kila uchao.
Kwa sababu nimekaa mwaka na nusu, mwaka na miezi 8, siwezi sema nitaenda dressing. Saa hii nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza kunisaidia niende tu Makadara tena, niende nipigwe hiyo picha tena iangaliwe, sababu nilipigwa picha mwaka jana na sasa kwanza vile nimekaa natumia madawa, saa ingine situmii, siwezi jua kumeendeleaje huko ndani. Juu naweza enda dressing na nipate madawa na pengine huko ndani kuna shida.
Kulingana na Lynn ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Mikindani Single Mother CBO ni kwamba wamejitahidi, ila ipo haja ya Elida kupata msaada zaidi. Benta Auma ambaye pia ni mkazi wa Kibarani amehusika pakubwa katika kusaidia kutafuta msaada kwa ajili ya Elida, ila bado anahisi wanahitaji msaada zaidi.
Okay, hizi vikundi tunaungana kama madada, na wakati mtu anapata shida tunakuja pamoja, tunachanga kidogo kidogo ile yenye tuko nayo na tunaweza kusaidia. Kama huyo mmemwona ako na kidonda kwa mguu, ako na challenge kubwa sana, maana hata yeye pia hana family na hana watoto, na hata chakula pia kukula ni shida, kwa sababu kulingana na hiyo mguu yake haezi enda katafuta kazi, haezi fanya kazi. Sasa tunakuja pamoja kama wamama, tunaungana na tunatoa kidogo kidogo, tunachanga na tunamnunulia dawa.
Nilijaribu kutembea kwa hizo maofisa wenye nawajua, wengine wanakuja wanapiga hiyo mguu picha wanaenda, Nikapeleka mpaka mabarua yenye nilitoka nao Makadara, lakini hatukufaulu. Kwa sahii mimi naomba tu yule mtu mwenye ako na roho ya utu apate kumsaidia, sababu hawezi. Na sisi wamama pia tumemsaidia mpaka sahii tunaelekea kuchoka. Tunaomba tu wahisani wenye wako hapo nje, wenye wanatusikia, watusaidie apate kupata matibabu.
Kulingana na hali ngumu tuliyoiona, ilitulazimu kuliwasilisha swala hili kwa mwakilishi wadi wa eneo la Mikindani katika kaunti ya Mombasa, na hizi ndizo zilizokuwa kauli zake.
Huyo mama kama hana uwezo na ako na kidonda, akuje kwa ofisi yangu aonane na PA, tutampeleka Makadara na tutamsimamia. Sawa sawa.
Kwa yeyote ambaye angependa kusaidia, anaweza kuwasiliana na familia hii kupitia 0732761717 au 01112512054. Nikiripotia Talanta Mwanza Media, jina langu ni Andala Francis Dennis.